Wiki iliyopita tulifanya webinar moja ambayo ilikuwa inazungumzia masuala mazima ya udhamini wa elimu ya juu ughaibuni, yani scholarship opportunities overseas. Tulikuwa tumepanga kwa muda wa masaa mawili, lakini ikazidi kidogo kama masaa mawili na nusu kwenda masaa matatu. Watu walikuwa na maswali mengi sana katika discussion ile pale, ila hatukuwa na muda wa kuweza kujibu maswali yote ya watu wote. Kwa hiyo kuna mpango wa kuandaa webinar mpya, webinar nyingine. Lakini wakati tunasubiria webinar mpya, nimeona ni vizuri niandae tukio mojawapo hapa katikati ambalo litaweza kukupa fursa wewe ya muda wa masaa 4 mfululizo kuweza kuniuliza maswali yoyote yale ulionayo, na nitaweza kuongea kwa kiundani kwa kila jambo unalotaka kulifahamu. Kwa Jumamosi hii ya wiki hii tarehe 22 mwezi wa 8 nitakuwa katika YouTube live ninajibu maswali hayo. Sasa YouTube nina YouTube channel mbili. Kuna EBM Scholars ambayo ni ya Kiingereza, ambayo yenyewe siwezi kufanya kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu watu waliko mle ndani wengi wanaongea lugha ya Kiingereza. Lakini vile vile nimeandaa YouTube channel mpya kwa ajili yako wewe ambayo itakuwa inaongea video zote kwa lugha ya Kiswahili. Kwa webinar nani, kwa hiyo presentation hii ambayo naenda kuifanya kuhusiana na masuala mazima ya udhamini wa elimu ya juu ughaibuni na kujibu maswali yako kwa muda wa masaa 4 mfululizo itakuwa kwa lugha ya Kiswahili. Itakuwa ni saa ngapi? Nimeshakwambia itakuwa ni Jumamosi hii tarehe 22 mwezi wa 8 August mwaka 2020 kwa masaa ya Tanzania, Kenya, Uganda, ya masaa ya Afrika Mashariki itakuwa ni kuanzia saa 12 jioni. Muda huo watu wengi watakuwa wameshapumzika, lakini itakuwa ni kabla ya Champions League. Kwa hiyo utakuwa na muda wa kuweza kupata mambo mazito. Kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya mipira, tawapeni fursa ya kuweza kuangalia Champions League. Kwa kuanzia saa 12 jioni, saa 1, saa 2 mpaka saa 3 usiku, kwa muda wa masaa 4 mfululizo nitakuwa live kwenye YouTube ambapo nitakuwa najibu maswali yako. Kwa wale ambao wako Marekani, unaweza kutupata au kunipata, itakuwa ni saa 4 asubuhi kwa wale ambao wanatumia Central Time. Kwa wale wanatumia Eastern Time itakuwa ni saa 5 mchana asubuhi. Kwa wale ambao wanatumia masaa ya Mountaineers walioko Montana wanatumia itakuwa ni saa ngapi? Itakuwa saa 3 asubuhi. Wale walioko West Coast California, Washington, Seattle, Portland, Oregon, Arizona, mtaweza kunipata kwa muda wa saa 2 asubuhi. Kwa wale ambao mko Uingereza itakuwa ni saa 10 jioni. Kwa hiyo utaangalia ni muda gani ambao unaweza kutune in na kuweza kupata haya. Kwa hiyo nitaongelea kwanza udhamini ni nini, faida zake ni zipi, kwa nini uapply, kwa nini mtu anakosa huyu anapata, je, unafanya makosa gani watu, kila kitu. Lakini vile vile nitakupa fursa au nitakupa vitabu vikubwa vitatu ambavyo nimeviandika mwenyewe katika ambavyo vinaweza kusaidia wewe kupata udhamini wa elimu ya juu ughaibuni. Vitabu hivyo kimoja kinaitwa Udhamini Ughaibuni cha Kiswahili, kingine kinaitwa Two Memories of the Scholarship Guy, na kingine kinaitwa PhD Scholarships for Africans in the United States. Nitavitoa uweze kuvipata for free, uweze kuweza kufaidika, kuweza kuvisoma na kuweza kupata udhamini wa elimu ya juu. Lakini vitu gani vingine ambavyo naweza kuvitoa hivyo? Nitaweza kukupa baadhi ya resources kwamba ni website zipi ukienda utakutana na scholarship, ni website zipi ukienda utakutana na matapeli. Ni vitu gani vinavyoanza? Kinaanza ni udhamini, kuapply chuo au unaweza kuapply udhamini moja kwa moja. Ni vitu vidogo vidogo vinginevyo lakini vinamchanganya mtu. Mitihani tunazungumzia na mitihani, hiyo mitihani ni ipi, inafanyika wapi, unajiandaa vipi? Nitakutumia linki ambazo zinaweza kufanya wewe kupata hivyo vitabu vya kuweza kujiandaa kufanya mitihani, navyo ni bure. Nini unataka kukifanya? Unataka kufanya vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kwamba tumia linki hii, share kwa watu wengineo kwenye Facebook yako, kwenye WhatsApp, kwenye email, kwenye text message, share hii linki. Ambapo katika linki hii, katika description, katika maelezo ya linki hii utakuta na kwenye main comment, comment ya kwanza itakuonesha ni linki gani utakayoitumia kwenda siku ya Ijumamosi tarehe 22 kwenda kuniona mimi live nitakapokuwa naongea haya mambo yote. Lakini kitu cha pili ambacho nakuomba ni kwamba hakikisha unapata fursa ya kusubscribe kwenye channel yangu mpya ya YouTube ya Kiswahili ambayo ni EBM Scholars Swahili.
Hiyo itakuwa imeweza kunisaidia na mimi ninavyoweza kukupa hizi taarifa zaidi, kwa sababu kusubscribe na kuweka notification on ni kwamba kila nitakapokuwa live au kila ninapoweza kuweka tangazo lolote ile pale utaweza kulipata mara moja. Na lengo kubwa ni kwamba wewe uweze kunufaika, wewe uweze kupata faida kubwa sana. Haijalishi kama wewe utafuti scholarship, rafiki yako anaweza kanatafuta udhamini wa elimu ya juu. Kwa rafiki yako anaweza kutumia hii fursa na yeye akaweza kupata katika mazingira hayo hapo. Naomba niishie hapa nisiongee sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba wewe kama ni mzazi, wewe kama ni mwanafunzi, njoo uweze kupata faida na njia gani za kuweza kupata udhamini wa elimu ya juu ughaibuni. Ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo EBM kutoka Missouri, Marekani. Asante sana.